إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله. اتقوا الله يا أولي الألباب، فإن التقوى ملاك الحسنات. واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. اسمع إلى هذا الآية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Hiyo tu aya hiyo basi ni Suratu Yusuf. Maana ya Yusuf, kalimatun mushtakun ala al-asafa bijamali. Aya ya mwanzo tuiache kuifasiri, alif lam mim ra tilka ayatul kitabil mubin. Tuje aya ya pili, Allah asema inna anzalnahu, hakika sie tumeiteremsha. Anzalnahu af'alnahu, katika somo la sarfa thulathiyu mujarradil mazide imetumika anzalnahu af'alnahu. Na hapa Mwenyezi Mungu anavyosema sisi ni yeye peke yake, lakini katika ulama bulaghaa wa fusaha wanasema hii ni taadhimu nafs, ni kuitukuza nafsi. Mara nyingi mtu anaweza akakwambia, Maalim, kanzu yako ni nzuri sana, umependeza. Kisha na wewe ukataka fahari ukamwambia kanzu kama hizi tunavaa watu kama sie, lakini ni wewe peke yako tu. Watu kama sisi Hivi ndio vilemba vyetu. Maana yake taadhimu nafsi ni wewe peke yako. Na hapa Mungu hakusaidizana na malaika, ni yeye mwenyewe, lakini anapenda kuitukuza nafsi yake kwa sababu yeye ni mkubwa. Naam. Na hizi zimerejea sana ndani ya Qur'ani. So Qur'ani ina badii na maani pana sana na fasaha, balagha. Maana ya balagha ni kuelezea kitu katika hali ya mikwato mpaka uwe mjuzi sana. Ndio maana huruhusiwi kuitafsiri Qur'an mpaka uwe na fani 15, ndio utaruhusiwa kufungua mdomo wako. Sisi tumeiteremsha hii Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu mpate kuijua, mpate kuwa mazingatio, mpate kuwa na akili, mpate kuielewa Qur'ani. Nimeichagua aya hii kwa sababu katika zile durusi zetu zenye kuendelea leo insha Allah, ili uwe mtamu katika lugha, kuna njia nyingi sana kina Imamu Maliki wamezieleza za kujifunza lugha mpaka mtu akawa lughawi, fusaha, bulagha, akawa fasila al-kalam. Ina maana Kiarabu kina maeneo makuu matatu. Kuna cha mwanzo kinaitwa ammiya. Maana ya ammiya ni umyan, ni upofu wa lugha, na hii wanaileta hawa khawarijia, watu ambao atoka Tanzania leo akaenda Dubai, yeye kazoea kusema naam na wakati ni naam. Na Wamasri wa Afrika wenzetu wanazungumza amia, ni lugha ile ile inachanganywa, inakuwa sio lugha ya kitabu, na wengi wanaongea sana amia, na kuna maneno yanabadilishwa hayamo hata katika viraati. Thumma itatamkwa summa, Rajab itatamkwa Ragab. Hicho ni Kimasri lakini ni Kiarabu. Laisa kuwais itaitwa mush kuwais, mash mawjud, mash mawjud, laisa mawjud itakuwa mash. Antum raauni, mnaniona, itakuwa hal intum shaifinna, aiwa shaifinna, idhan ana mawjud, mosh kuwais. Haya maneno hayamo katika ile fusaha, lugha ya kisomi, lakini nayo pia inapasa uijue, so pia inatokamana na Waarabu. Na ukiwa unajua hii ya kisomi, hata ile automatically utaijua ikizungumzwa, kasoro maneno machache. Ama lugha ya pili ni fusha, huzungumzwa sana, mfano nchi kama Maka, Madina na Omani na miji mingine ya Kiarabu. Na hii fasila inafundishwa katika makulliyati, majamiati, maahadi mbalimbali katika madaris. Hii hapa inaitwa fusha. Mtoto yuko mutawasita, ana Kiarabu kikubwa kweli kweli, mashallah. Lakini ya tatu ni hii ruhania ya kiroho zaidi, ya kiuungu, ambayo ndo fasaha kuliko zote, na hii ndo lugha ya Qur'an na lugha ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad.
Hii ni lugha ambayo hata huyo anayezungumza fasaha na amia ni lazima aisome apate kuielewa. Tumeitelemsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu mpate kuijua, mpate kuijua. Sasa leo insha Allah tutasoma vitabu viwili ili tupate kujifunza lugha ya Kiarabu. Leo katika lugha itakiwa mtu asome somo linaitwa sarfa. Maana ya sarfa lughatan maanahu huwa at-tahwil wa taghyir. Maana ya sarfa ni kubadilika, na sarfa waliileta watu wawili duniani somo hili. Miongoni mwa wawili hao ni Sayyiduna Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Alituletea somo hili la sarfa. Sarfa huwa ina tabia inabadilika katikati, na lazima ibadilike kutokamana na neno lile tulipate kwa wakati tofauti. Mfano, kuenda kwa Kiarabu, ukisema mtu amekwenda, mfano wake itakuwa dhahaba, maana yake hii ni past, amekwenda. Yadhhabu, maana yake hii ni present, ni hivi sasa anakwenda. Halafu tena idhhabe, idhhabe, mwisho kuna sekna, maana yake nenda. Kwa hiyo tumepata amekwenda, anakwenda, nenda. Ile vebu yenyewe inaitwaje? Dhahiban, kuenda, au dhahabun, mwenye kwenda. Kwa hiyo dhahaba, yadhhab, idhhab, dhahibun, dhahabun, ni mwenye kwenda, vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika lugha kuna vitabu vingi. Kuna kitabu kinaitwa au kuna somo linaitwa sarfa, tutaliona hivi sasa muda mchache, na kuna kitabu au somo linaitwa nahau. Zote ni lugha ya Kiarabu. Nahau, nahawun maana yake mifano, nuhatun watu wa mifano, wenye kusimamia somo hilo, nahawiyin. Na hii nahau leo ndo tutaanza nayo. Ama somo jingine linaitwa balagha, na jingine linaitwa kawaidu, na jingine linaitwa ishtiqaq, na jingine linaitwa, zinakwenda mpaka unapata hizo fani 15. Hapo ukizipata kidogo katika lugha utakuwa mzuri. Na ndio maana huyo huyo Sayyidina Ali, na wengine wakasema ni Imamu Shafi, akasema ili mtu upate elimu, elimu ili uipate lazima upate mambo matano, upitie stage tano. Jambo la mwanzo ili upate elimu, zakiyun, zakiyun, uwe na malakatu, uwe genius, uwe na talent katika kupokea elimu. Kichwa chako kiwe hasuba. Hasuba ni kompyuta. Kichwa kiwe kina uhai mkubwa sana. Ina maana ukiwa mbumbumbu hukosi kabisa, lakini hutokuwa mutafawiq wa juu kabisa katika elimu. Kwa hiyo lazima Uwe na ugenius, kichwa chako kiwe kizuri, kiwe kinajua kupokea mambo. Na hii pia inategemea na takwa. Na kina Imamu Shafi walikuwa zaidi ya hivyo, zakiyun. Sawa eh? Jambo la pili, ili upate elimu, na hapa kwenye zakiyu hapa panahitaji sana ucha Mungu. Innal maas, hakika ya madhambi, hirmanul ilm, huondosha elimu madhambi. Imamu Shafi alitenda dhambi bila kukusudia, kwa kumuona mwanamke msuli wake. Shekhe wake akamwambia, umeasi wewe, ndio maana hifadhi yako inaharibika. Na akatoa biati zake zile beti za shairi akisema, shakautu ila waki'i sua hifdhi wa arshadani ila tarki almaasi wa akhbarani anna alilma nur wa nur Allahi la yuhda liasi. Nilimshtakia Wakii bin Jarraha ugonjwa wa hifdhi yangu, uzakiyu, talenti wangu, ujiniasi wangu unaisha. Akanaambia moja kwa moja, acha kumuasi Mwenyezi Mungu. Na akanieleza elimu hii ni nuru kutoka kwake Allah, na nuru ya Mungu hapewagi mtu mchafu, mtu muasi. Mara ngapi tunaasi kupitia hizo simu zetu? Nyie mliokuwa mbele yangu na watakaonisikia. Kwa hiyo mtu ili apate elimu ajitahidi kuwa taqi, na jambo la pili atumie sana tangawizi na asali kama Mtume alivyotuhimiza, alaikum bishifaain alasal wa zanjabil, kwa sababu mtu akitumia kama dozi kijiko kutwa mara tatu kama mwanafunzi inamsaidia kukomaza memory yake kichwani. Tunaelewana jamani? Muwe mnafanya hivyo. Zaki. Jambo la pili, ili upate elimu, tulu zaman. Tulu zaman, lazima udumu. Maana sisi tuna kasumba zetu, anasoma wiki mbili, wiki ya tatu darasani hayumo, dharura kibao, huwezi upata elimu. Soma mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo lazima uwe unadumu, na hasa hizi elimu za dini upate miaka 10, 15. Hiyo hifadhi ya Qur'ani peke yake inachukua wastani hasa miaka 3. Itokee tu nusra mwaka mmoja. Miaka mingapi? 3. Kwa sababu ukiwa hujahifadhi sasa Qur'ani, hata ukiwa mlinganiaji bado ni dai ambaye hujakamilika. Sio kila pahala tu lazima upite na karatasi bwana. Ukitoka hapo hesabia miaka mingapi? 7 ya thanawi. Jumla miaka mingapi hiyo? Haya, jumlisha na 3 ya jamia, mingapi hiyo? Hiyo ni elimu ya kawaida tu ya kuondoa ujinga. Kwa hiyo tulu zamani, umesikia Shamiri? Hudumu. Na hata jana ulinifurahisha unaambia unaenda kwa Sheikh Kombo kupita masomo. Hivi mashekhe waliopita ndo walifaulu. Shekhe alikuwa kwa siku ana mashekhe 12. Hapa anapata na hapa anapata, na kila shekhe ana yake. Tulu zamani. Jambo la tatu, istibar. Istibarun, ili upate elimu uwe mvumilivu. Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu. Wengi wanashindwa masomo, hawana uvumilivu, kwa sababu mtu ataka awe shekhe siku hiyo hiyo. Jamani, yanawezekana haya?
Na ndio maana mtu hakai darasani, mwalimu wake mvitabu, yeye apitia vitabu. Yule ambaye hana shekhe, ile elimu anayojisomesha mwenyewe, yeye mwenyewe itampoteza na atapoteza na wengine, na hiyo ni alama ya Kiyama. Kwa hiyo Mtume mwenyewe alikuwa ana nini? Ana shekhe wake Jibrili akimsomesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu hamjui shekhe wake, sawa eh? Sayati zamanun ala ummati, tafika zama katika ummati wangu, Mtume anasema, sawa eh? Watu watapita mbele sana kuizungumzia dini bila ya ujuzi. Anasema turfa'u al-ilm au tuqbidhu al-ilm au tunza'u al-ilm wa yabqa ru'asaa juhala, itaondoshwa elimu, na si kwamba ile elimu inaondoshwa vipi? Biqatli ulama, kwa kufa mashekhe. Kukithiri vifo vya mashekhe ni dalili ya kiyama. Kisha watabakia wajinga ambao hawajui mambo, watakaa vikao au viti vya mashekhe wakajiona na wao wameshakuwa ulama. Wayastaftun, watatoa fatwa na watatakwa zile fatwa wazitoe, watatoa fatwa ambazo si sahihi, wenyewe watapotea kwa fatwa hizo na watawapoteza watu. Na wakati wa leo hapo pashafikia. Fulani atachukua kamera yake kama hivi, atajirekodi, atachukua na CD ya shekhe fulani akaongeza na ya kwake, kashakuwa shekhe kamili. Kisha baada hapo akatoa fursa, haya niulizeni maswali mnayoyataka. Elimu hiyo umeipata saa ngapi na kwa umri huo? Tumekosa nini? Istibar, as-sabr watahammal, subra na uvumilivu. Alilmu la yati walakinahu yu'ta, elimu mnajua haiji, inafuatwa, na kuifuata lazima subra ipatikane. Mtume alibanwa banwa pale na Jibril kwamba iqra, e bwana iqra, e bwana iqra. Nini maana ya kubanwa? Kuonesha la yati alilm illa bitadhiya yat, elimu ipatikane shurba, muhanga, dhiki na tabu, subira, kutumwa na mwalimu. Sheikh Osman atumatuma kama nini huyo hivi, ajui huu muda wetu tuna wake zetu, muda huu wa kuondoka antuma, ndio elimu yenyewe hiyo. Sehemu zingine bakora, mpaka unasema huyu mwalimu anapiga au kagombana na mke wake. Siku moja mimi mwanangu alipigwa na mwalimu wa chuo na waya, so alitega chuo, kaja kababuka mgongoni. Mimi mwenyewe nitamani hata kulia, maana nilimpeleka mwenyewe, kaambia shekhe, sasa wewe shekhe ni rafiki yangu, naambia sasa huyu kumbe hajaja chuo, tia adabu. Alimpiga mbele yangu, nilishindwa kustahamili, nikaondoka kwa sababu bakora hazilingani na umri wake. Kama mzazi, haya, lakini ndo yenyewe ile inayotakiwa. Kwa hiyo haina haja kumtenga mwalimu, suhubiana na mwalimu. Mara nyingi watu kama kinasie tumejua sala za safari baada ya kusafiri na walimu. Umemwona mwalimu pale anavyofanya sasa katika sala ya safari, ndio wapata elimu. Hata hao masahaba wamepata elimu kwa kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano ni bulgh. Hii bulgh, baadhi wakasema kushiba, tuashibe apate elimu, lakini wengi wakasema bulgh ni kufikisha, yani kile ulichokisoma muda ule ule ukianza kukihubiri au kukitenda ndo unazidi kuwa stronger nacho. Hizi ni katika njia za kiilmu. Kitabu maarufu Ni mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Kidogo hichi kitabu cha Matnu Jurumia, na hii Jurumia si ngumu, lakini itakuwa ni ngumu kama hujampata mtu wa kukusomesha ukaelewa. Kuna watu wawili, kuna mtu msomi na kuna mwalimu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza akawa msomi lakini asiweze kukusomesha, na mtu mwingine anaweza akawa na elimu ndogo kabisa lakini akakufanya ukaelewa kitu kwa urahisi. Na hiyo ni fani nyingine, ualimu. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo hichi kitabu kwa sababu ni maarufu, kinaitwa Matnul Jurumia, maneno mazito. Kina ukurasa kinasema fi ilmi al-arabiyya, kuhusiana na elimu ya Kiarabu, ya lugha ya Kiarabu. Mtunzi wake ni nani? Abi Abdullah, baba yake Abdallah, Majri al-Ulum Muhammadi ibn Muhammadi Sanhaji ibn Ajurrum radhiyallahu anhu. Ametuwekea hadithi ya Mtume akisema, qala Rasulullahi, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, taallamu al-arabiyya, jifunzeni lugha ya Kiarabu. Hii ni amri ya Mtume, jifunzeni lugha ya Kiarabu, waallimuha nnas, na watu pia muwasomeshe. Ndio maana tunachukua fursa hii tukishirikiana na fundi wetu mitambo, kameramani, Mwenyezi Mungu amzidishie ujuzi wake, kukufundisheni kile tulichokifahamu. Anasema waallimuha nnas, na hiyo Kiarabu muwasomeshe watu, japo na lugha nyingine zote Mtume katuambia tujifunze. Fa innaha, hakika hiyo lugha ya Kiarabu yenyewe hasa, lisanullahi, ni ulimi wa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, mwenye ezi na alotukuka, yaumal qiyamati, siku ya Kiyama. Sadaka Rasulullahi, amesema ukweli mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hakika Kiarabu ni ulimi wa Mungu. Mungu hana ulimi, maana yake ni lugha ya Mungu. Lakini Mungu pia maneno yake hayafanani na maneno ya viumbe, na maneno ya Mungu hayana herufi, isipokuwa maana yake ni lugha ya Mungu, maana yake aloichagua siku ya Kiyama, si kwamba Mungu ataongea Kiarabu. Umeelewa vizuri eh? An-nahau, hili somo la nahau au la ni bora, ili lina utukufu, ili awalan an yuallima, na liwe la mwanzo kujifunza. Katika masala ya elimu tunasema alilmu bighairi, elimu ianze mwanzo, qabla alqaul walamal, elimu ichukue namba moja kabla hujasema chochote na hujatenda chochote. Ndio maana Mtume nubia biiqra, hata ule utume wake alianza kufunuliwa utume kwa kuambiwa fanya nini? Soma, usiwe darueshi, usome. Tumeelewa jamani eh? Kwa hiyo hii nahau iwe ya mwanzo. Idhil kalamu dunahu, ikiwa maneno hayatokuwa na nahau, lam yufhama, maneno hayo hayafahamiki. Mlango wa kwanza, bismillahir rahmanir rahim. Kitabu hiki cha leo ambacho tunakipita kinasomwa kwa njia hizi tatu. Njia ya mwanzo tutakisoma kama kilivyo tu tukitafsiri. Njia ya pili hichi kitabu ni kukichambua, maanake kina uchambuzi mwingi sana. Na njia ya tatu ni kukiweka sasa wapi? Kichwani kwa ajili ya matumizi. Ikumbukwe kuna baadhi ya watu Wanaimba nahau lakini hawajaijua. Fi'lu madhi mabniyu ala alfathi la mahalla lahu min al-i'rabi. Muulize hiyo la mahalla lahu min, ndio maana yake nini? Hajui, hajapata faida huyo, kakremu. Na ndio maana katika matumizi inamshinda taayin. Na ndio maana mtu ukimwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hapo kuna taukidi tatu, nuni ni taukidi, laala ni taukidi, ya tatu iko wapi? Mwagombana. Adhim, hilo nalo ni msisitizo, ni taukidi. Yeye atakuja huku kwenye nahau kwamba katika herufi za taukidi zilizotajwa hiyo haimo. Haya, twende, kwani taukidi ni nini? Yuakida, akada, taukida, nini maana ya taukidi? Hajui maana yake. Atfi maana yake ni nini? Anajua hii ni atfi, hii ni maatufu. Nini maana ya atfi? Hajui. Kwa hiyo ukisoma hii nahau ni usaidizi mkubwa sana wa lugha ya Kiarabu, lakini bado hujamaliza, bado uende ubaoni pia usome na somo la Kiarabu. Sababu somo la Kiarabu kujua kupeleka zile dhamair, huo ni ulimwengu mwingine kabisa na mambo ya nahau. Ina maana wewe unayesoma nahau, mwenzio anayeongea Kiarabu yeye anasema kile unachokisoma. Kwa hiyo hata usome sana hii ama kujua tu kuzungumza Kiarabu, bado huwezi. Ndio maana nikasema kuna fusha. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo lazima vitu hivi uvisome vyote, vinaenda sambamba. Na mtu naye anayekwenda akasoma Kiarabu pia vile vile naye hawezi kujua nahau kwa kuzungumza Kiarabu, ila atakuwa na upeo wa hali ya juu. Hata ukija naat manuut, utakuwa unajua naati maana yake nini, manuuti maana yake nini. Tumeelewana sawa sawa, eh? Kwa hiyo sehemu ya mwanzo na zote hizi inshallah tutazisomesha. Naomba tusome kwa leo katika ile hali ya kuifasiri tu bila kuichambua, ili tupeane nafasi ya kufanya mtala na wenzetu ambao wanatusikiliza kote duniani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alkalamu huwa al-lafdhu, maneno ni lafdhu. Maana ya lafdhu ni tamko, na tamko ai sauti, ni sauti. Tunakusudia sauti za kibinadamu, si za wanyama. Kwa hiyo alkalamu huwa lafdhu, maneno ni tamko. Almurakkabu, yenye kupandana. Hapo yanapandana vipi? Katika kusherehesha yatafahamika. Almurakkabu, yenye kubebana. Almufidu, yenye kuleta faida. Nirudie, alkalamu huwa lafdhu, maneno nayo ni tamko. Almurakkabu, yenye kubebana. Almufidu, yenye kuleta faida. Bilwadhi, kwa mpangilio au kwa mweko maalum. Wa aqsamuhu, na hayo maneno ambayo ndo tamko, ambayo ndo yenye kupandana, ambayo ndo yenye faida, ambayo ndo yenye kuwekwa, yana vigawanyo vyake, yanagawanyika. Wa aqsamuhu thalathatun, na vigawanyo vyake ni vitatu. Kigawanyo cha kwanza ismun, ni jina. Wa fi'lun, na kitendo. Wa harfun jaa limaana, na herufi yenye kuja na maana. Fal ismu, ama jina, yu'rafu bil khafdhi, hujulikana kwa uchini au kwa kasiri. Jina hujulikana kwa kasiri, na hiyo kasiri na herufi zake ndo zinaitwa za kasiri.
au mara nyingine tunaziita herufi za jari, na tutakuja kujua kwa nini ziitwe jari. Watanwini, na jina hujulikana kwa tanwini. Lengo tulikuwa tutaka twende na darsa ambazo tumezifungua zisiwe ndefu sana. Bifadhlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal.